Want some?
Remember my wife?
Yeah.
Oh, hello.
Si hata umuhug. Ulikuwa she want to hug you.
Oh,
Okay.
say hi to my African people.
Papi, papi, I want to get a new one.
Okay. Huyu ndiye mekaniki wa Habi sasa guys.
Can you program for me if I get a new key?
No, you have to go. You have to go Madison.
Oneni mekaniki za huku vile zinakaa.
Madison?
You know, look. 1, 2, the second traffic light.
Rodriguez?
Yeah, Rodriguez. You pass Rodriguez.
Sasa unaona place kama hii, Habi anaweza leta mtu hapa apate job. Kama we ni mechanic, unapata kazi.
No.
Many views? I got a lot of views, bro.
Yeah.
You wanna say hello?
Hello, how are you? This guy is number one here, number one customer.
Thank you, guys. I got a lot of views, bro.
Hai, ako na kuku.
Yeah, alikuwa amefunga kuku.
Kwani amenunua hii place?
Si ndio?
Kai.
Hii ni boma yake. Mpaka alikuwa amefuga kuku.
Hey.
Yeah.
Kai. Enyewe wamepanda babe. Kai.
Ameniambia aje?
Guys. Oneni ndio wao wamepanda.
Ameniambia atengeneze, lakini anakaa mzuri bado.
Ndio hizo. Anakaanga mpoa.
Huyu ndiye mekaniki wangu. Hapa ndio.
Mekaniki wa Habi ndio huyu.
Alright, papi.
Okay.
Alright. Hapa watu wangu ndio analeta.
Hey people, welcome back to my channel guys. Thank you so much for the love and support. Asanteni sana guys. So leo guys tumeamua kukula nyama. Nyama choma. Mnakumbuka ile place niliwapelekanga ya nyama choma? Nimeonyesha mpaka namba. Lakini si ni business number. Iko na everybody.
Yeah. Hey, good morning. Good afternoon.
So
Can I please get two medium well beef ribs?
Two whole or two half?
Two full.
Two full, medium, medium well.
Yeah, medium well beef, please.
Two full beef ribs, medium well.
yani mata inateremka hivi.
Yeah, with rice, no fries.
Na Penina bado anataka kulose weight guys.
Just rice?
Just rice, yeah.
15 minutes.
Thank you.
Take care.
So in that 15 minutes guys, tutakuwa tumefika. Habi yake anaenda job saa 9. Simumwambie leo akola. Nimejaribu kumbembeleza leo akae home yake amekataa, but we need money too guys. We need money, so even though kama anataka kukaa hawezi cause of, kuna vitu zingine tunashughulikia hapo home my people. So, yep, babe.
Hmm?
Kama ni aje?
Ni hivyo watu wangu.
Yes, so guys, wacha tuende.
Nimekuwa defiant. Ah, huyu ameanza kutangaza.
Aki watoto wetu hawananga nini, lakini une asikii poa, but hadi tumetoka OC guys, asikii poa.
Yeah. Ni osi tunakatoa saa hii akasikii poa.
Kwani imekwama? Okay. Baby come over, baby come. So guys, tunaenda. Hey, kuna joto, wacha tuingize nini.
Huyu mama aone gari yangu, alikuwa anataka kunigonga.
Mgani?
Huyo mchaino.
Anarudi nyuma?
Ah ah. Huyo mwenye anatembea.
Oh. Oh.
Alikuwa anataka kucross na gari iko kwa nini inaendelea kusonga.
Nikibe, una feeling aje ukikula candy?
This is sick and this ni horrible.
But ni candy babe.
It's a horrible.
Hey. Yaani mi kama kuna kitu na hate guys ni kitu iko na yani
Waonyeshe horrible.
Mami you want? But you uko nazo ma.
Wako nazo zilikuwa mingi.
Hizi tumebai za kuzima watu wakianza kelele. Lakini yako kenye nikagonjwa hata akakuli kabisa. Kakona hizi nini za huko wake. Na hata vile nakaa mlevi sijalala for 3 days. Nimekuwa nasumbua kila time.
Huwa nasema nasikiaje nikikula?
Njaa nayo inaniua I swear. Haki sisikii poa.
Tuulize labda atasikiaje akichikula. Labda akikuja saa yeye atakaa katikati.
Haki mi sipendi guys. Sipendi kitu iko na sukari. Hata chai sipendangi sukari mo. Alafu yani sipendi. Unaona hata hizi nini zinaitwangwa aje?
Ningepita hii live.
Nyumbani tunasemanga ni biscuit. Hapa wanasemanga ni cookies.
Nilikuwa napenda oh, kwanza zile zinakaa na chinja, zile ziko kwa bagi ya yellow za chinja. Oh my God.
Hata hapa wako nazo but haziwezi fika za home.
Ya siwezi kaa za home.
Najua chakula ya nyumbani guys, ikae ni mkate.
Ikae ni mandazi, ikae anything, ikae ni sausage, ikae ni yani tu everything. It just something else. Ile siku yenye utatoka kwenyu, tuseme utoke Tanzania, utoke Kenya, utoke Rwanda, kwenye tu utatoka, ukuje hizi nchi za wazungu.
The only thing utaenjoy ni chakula chafu.
Oh my God.
That's the only thing unaenjoy.
Hapo ndo utamiss kwenyu, ndo utajua yenyewe you're out of Africa, like hauko Africa kabisa. I'm telling you. Hey, when it comes to sausages, hata hizo smokies, Western Union ya hapa hapo hivyo.
Unajua Western Union home ni bank, lazima uingie kwa bank. Most of them ziko kwa bank ndani.
Yeah, si ziko kwa bank.
Lakini I think kuna beri zingine zimefunguliwa siku hizi za Western Union.
So guys, ndo nilikuwa nawaambia food ya home, aki tu food ya home guys. Yaani sijui niwaambie aje ati. Yaani I don't know niwaambie aje. So kitu yenye tunafanyanga tukikuja nyumbani tunachukua hizo maroiko, tunachukua hizo seasonings za home. At least ukipikia food hapa inakaa tu yani at least. Maybe hizo mboga za kienyeji tukikuja at least ukipika una feel like ni kama unakula tu food ya home. But where guys, hey, wacha tu. Nakwambia tu, mimi nawaambia tu siku moja Mungu awatoe huko, awalete huku.
Wakuja wa experience the sad life.
Aki, yani utamiss, I'm telling you.
Utakuwa sad all the time.
All the time, yes. Utamiss everything, I'm telling you. Utamiss weather, umiss marafiki, umiss familia, umiss mtu hata wa kuongea naye. It's just something else, guys. But all in all tunajipeanga tu raha zetu, si ndio? Kwanza especially kama una family.
Yeah.
Hey, afadhali mi sometimes na
Yeah, unaweza kaa na family hapa Marekani ikudisappoint kuliko mwenye hana family, by the way.
Hiyo nayo ni ukweli. Wewe ukikaa na family nayo marriage yako ikae na visanga. Ui, yani unakuwa sasa unakuwa mwenda.
Unakuwa useless. Yeah.
Unakuwa mwenda.
Babe, unajua nimekuja hapa kudu.
Unakuwa mwenda.
Nimekuja kuangalia my mechanic nimuulize swali.
Oh, haki nimekumbuka hii place.
Yeah, hey, mpaka amenini. Mpaka amecement hii place imekuwa tofauti.
Guy. Haki imenikumbusha vitu mob. Oh my God. Babe, unakumbuka, umekumbuka nini? Kwa sababu ni unakumbuka hii place? Tulikujanga na kale kagari kadogo.
Kadogo ya
Love akiwa 2 years. Love akitoshana na Zuri.
kitambo ya tangu hiyo time.
Oh my God, guys. Yaani hiyo time tulikuwa tuna go through a lot. Hey babe.
Sikuja nisikie ni swali gani.
Wacha tuende. Basi wacha nikam. Babe, ningoje love. Abia anakuanga na kimbele mbele. Watakubalia ama wataanza kuniambia no recording?
Hey, papi.
Hey, wait for me.
Yeah, wait for me. Give me lunch. I want something to eat. How are you?
Good.
Long time, my friend.
Long time. I'm
I know.
Long time.
looking.
Remember my wife?
Yeah.
Oh, hello.
Si hata umuhug. Ulikuwa she want to hug you.
Oh.
Okay.
Say hi to my African people.
Papi. Papi. I want to get a new one.
Okay. Huyu ndiye mekaniki wa Habi sasa guys.
Can you program for me if I get a new key?
Now you have to go. You have to go Madison.
Oneni mekaniki za huku vile zinakaa.
Madison?
You know, look. 1, 2, the second traffic light.
Rodriguez?
Yeah, Rodriguez. You pass Rodriguez.
Sasa unaona place kama hii, Habi anaweza leta mtu hapa apate job. Kama we ni mechanic, unapata kazi chini ya maji.
No.
On Smith Street?
Unaonaje?
No, it's Madison.
Unaonaje hiyo story?
Madison Avenue?
Madison Avenue.
Hey. Wow, aki guys. Hii place imenikumbusha vitu mob, like vitu mingi.
What's the name of the shop?
Kai.
Oh, you just make the keys?
He.
Let me can, yeah, see.
Enyewe Mungu ni Mungu guys.
You go right now.
Mimi ukisikia nikwambia story za God. Wow, ona vile kunakaa huku. Wow. Hadi wamepanda nyanya. Kai, oh shit. Wow, kuna nini ya kugrill huku? Ona vile wamepanda huku babe.
Ya, mpaka ako na kuku.
Guy, ako na kuku.
Ya, alikuwa amefuga kuku.
Kwani amenunua hii place?
Si ndio?
Guy.
Hii ni boma yake. Mpaka alikuwa amefuga kuku.
Hey.
Yeah.
Guy. Enyewe wamepanda babe. Guy.
Ambia aje?
Guys. Oneni ndio wao wamepanda.
Ambia atengeneze, lakini anakaa mzuri pale.
Ndio hizo. Anakaanga mpoa.
Huyu ndiye mekaniki wangu. Hapa ndio.
Mekaniki wa hapi ndio huyu.
Hai papi. Hai. Hapa watu wangu ndio analeta gari na inatengeneza.
Huyu ndiye atengenezeanga nini? Abi gari. Lakini naye ijai kusumbua kutoka Ubai babe, si ndio?
Hmm?
Hii hujaileta kwa mekaniki kutoka Ubai, si ndio?
Baby, si gari ni brand.
Yeah, hii ni brand hii.
Hii ni brand new.
Hata yangu by the way sijai.
Yako sasa ndio brand new, hata itafika
Yangu ndio ilikuwa anyway. We thank God guys. Aki tunashukuru God. Yaani aki babe, unakumbuka nikiwapiga picha hapo na love.
kitambo.
Hey. Hey, yaani kweli Mungu kweli ni Mungu.
Unajua jamaa angekuwa amekufa. Jeraha alikuwa ni mlango ya gari ilimuokoa. Haya, Jeraha alipea gari mafuta huyo akiwa mbele, ilimleta hapo. Sasa unajua mekaniki anakaa hapo mbele anakuambia songesha gari hivi, songesha gari hivi. Sasa hiyo time
Oneni shule guys. Ona shule. Wow.
akiambia Chere, hao ni watoto.
Yeah.
Akiambia Chere songesha gari, songesha gari hivi, Chere akanini?
Akadu.
Chere akakuja straight. Alikuwa kidogo amuue. Yeah. Sasa uzuri ni ile ilikuwa imefunguliwa hiyo bonnet.
Oh.
Vile alienda kupea gari mafuta, bonnet ikashikilia mlango ya garage. Ika slow gari down. Huyo jamaa akapata opportunity ya kuepa, otherwise angekuwa ameenda kitambo.
Enyewe siku ya mtu naye kama haijafika, haijafika.
Yeah.
Mungu atakuprotect tu.
Ni hivyo, imagine.
Yeah, Mungu atakulinda tu, imagine. Kama siku yako tu Mungu amesema bado, ni bado.
Ni street gani? Hii ni Park Avenue. Let's go this way. Let's see where this goes.
Wow.
Hii ni ya wapi? Natafuta hiyo Madison Avenue aliniambia. But then nataka kunini kutengenezewa another key. Najua juzi vile key yangu
Amekwambia hawezi make, si ndio?
ameniambia yeye atengeneze.
Oh. Uzuri hapa they will tell you the truth. I work.
Na it doesn't, it's not working.
It's not working. Lakini napenda Kenya yetu my dear, yani napenda tu Wakenya wenzangu we.
Naona hii mtaa vile ni tofauti, manyumba zimejengwa kama Kayole.
Yeah, hii mtaa nayo ni different guys. Can you see that?
Manyumba zimejengwa kama Kayole, zimejaa
Wow, hii ni Gigante Supermarket.
kujaa. Gigantic. Wait, am I going the right way?
Tumeingia hapa love, si ndio? Tumeingia kwa kaka shop kameshona.
Yeah.
Hey, karibu hangi vitu kwa nini kwa juu ya, yani karibu huyo mtu hangi vitu kwa nini? Yani amehangi mpaka kwa mlango nakwambia.
Naona space.
Jua hakuna space na analipa rent. Yani anaijaza mpaka hey, kekwa ni hey, guys, ni mrado mrado. Okay, let's go. Wow, kuna hii ingine inajiita dollar what? Kuna dollar dollar mara dollar tree, dollar sign. Hii ingine sijui inajiita aje.
Itabidi nisimame hapa polepole.
Yaani Habi anajua huku hawa ni wanafunzi ndio hawa sasa.
Hao ni masiene.
Si unajuaje babe? Maybe ni manasi sio. Hii ni shule.
Hii shule si nimewahi kuja, yeah.
Oh yeah.
Hii shule nimewahi kuja, Universal Training Institute, UTI.
Oh.
I'll be back.
Hey. Aje.
So hii jamaa, hey, nimeenda ameniambia tunaenda tukitoka na wapi, tunataka kureverse.
Unataka kupiga U-turn?
Anataka kureverse.
Siuende hata utanie na huko love.
Ameniambia hiki ipotee. Hiyo hii gari itakuwa tu mkepe. Ameniambia itakuwa mkepe.
Sababu sasa itabidi wapomoe, watoe kompyuta ilitengenezewa hii gari, waweka new computer, wa program a new key completely.
Haya.
Yeah, ameniambia kila kitu lazima itakuwa brand, like watachange kila kitu ikae brand new kwa gari.
Na si ni vizuri basi umenini umeamua tu kunini basi.
Ameniambia hata hiyo 400 ni estimate alinipea, sababu kompyuta pekee inaweza cost 2000.
Ndio.
Na hapo hiyo kompyuta itakaa programmed.
Hivyo basi zote zinafanya, si ndio?
Nini?
Hizo key sasa utakuwa na key mbili.
Atanitengenezea key.
Lakini si ana make.
Ya, atanimekia moja. Atanimekia moja.
Mami hutaki nikushike wewe na umekataa kukaa huko mama shuali.
Ni vizuri huyu jamaa ni vizuri niliamua leo wacha enyewe nishughulikie hii key. Juu nimekuwa ikinisumbua nikasema, unajua nienda kuangalia ile ingine nijaribu kuweka battery nione kama inafanya, nikapata wametupa haka kanini the main key. Eti. Si umeona key ni wewe niliachia, umeona watoto wako wameng'ang'ana nao mpaka wamepoteza.
Beba, hakuna kitu imepotea. Siki umepata, si uko nayo, si ndio hiyo unaenda kunini?
Babe, ile key nilikuachia si haka kakitu akako. Na walitoa acha by the way.
Akako. I'm sorry yenyewe babe, but mi sija notice kama akako honestly.
Hiyo sasa imeni cost 200 and plus tax ni almost 300.
Babe, key ilikuwa already imeharibika.
No, ameniambia aje ange smoothen tu kidogo ingefanya. Aniambia ni meno ilikuwa imeachana kidogo, akaniambia hiyo inge smoothen kidogo ingefanya.
Meno gani?
Babe, siki inakaa na uto tuvitu tumekatwa hivi ndio tuende kuingia penye hizi. Sasa nione huyu chief amepaki juu ya daraja.
Sio buttons na hizo buttons.
Babe, bado nitafanya kama ina hii key. Itafanya nini kama ina key, the main key? Hii ndio key.
Sorry.
This is the key. Aliniambia angesmoothen hizi edges ingefanya.
What?
Na najua ni kwa nini nimeamua nitengeneze.
Oh.
Tu niliona mtu anatengeneza. Ukienda kwa dealership wanakutengenezea na 500. Kuna mwenye anauza key alafu unaenda kujiprogramia peke yako ni almost 200 bado. Ukinunua Amazon uende kujiprogramia key pekee ni 100 na kitu plus hiyo programa.
Babe, ongeza sauti.
So nilipiga hesabu nikaona key, ukinunua key pekee uende kujiprogramia ni 100 plus. Na programa ununue 100 plus, hiyo ni 200 ameijua. So the only thing inaenda kusave hapo ni labor. Nimeona, you know what, wacha nipatie professional deal naye.
Yeah.
Ikiharibika, ikishindikana nimwambie listen, give me my money back ama unitengenezee something else, you know.
Yeah.
So which is good. Hivyo watu mechanic mko hapo home.
Hapa mechanic wanatengeneza pesa.
Hiyo ndio pesa mnakuja kukulia hapa mkifika, haki mam, no.
Hata akuli imagine.
Ona hizo ngwashe hapo ndani, nduma.
Wow. Wanapeleka hapo ndani kupika, si ndio?
Yeah. Sasa tutapaki gari wapi?
And do you think tutapata parking hapa kweli? Nimeona sasa Kayole ya huku. Hakuna hata parking. Chunga hii mlango lapo. Ndio hiyo prison, waonyeshe prison pia hiyo side.
Atawekewa makosa kidogo. Hii ndio prison ya wale madem tulikuwa tunaongelesha the other day. Wale maskari tulikuwa tunaongelesha hapa ndio wanalindanga.
Hivyo uko funny.
Kwa nini?
Wale maskari ni wa prison? Hapana.
Ndio wanameni hiyo prison babe. Yeah.
Oh, wow.
Ndio wanameni hiyo prison. Sasa ukifungwa hapo ni cell. Ukifungwa ndio unapelekwa prison sasa. Umesikia difference?
Hivyo hii si prison prison sasa.
Hiyo ni cell. Ukishikwa na askari hapo ndio unaletwa unafungiwa.
Oh.
Ah, wewe. Huyu mtu anataka kuingia hapa ndani. Yaani hiyo ni one way.
Wana hapa pia kwenye tuna parkingi kumejaa. Oh my God guys.
Hiyo mzae kutoka anatoka nini?
Hey, na kumejaa hapo. Utadu.
Ama nishuke niende. Unaona?
Yeah, just shuka tu uchukue babe. Kwa sasa hakuna nini, hakuna parking. Wewe endea tu, utaenda na kamera ama?
Watu wangu. Yaani ameamua kuniajiri kazi. Umeamua kuniajiri.
Aki babe.
Uko wapi? Umeamua kunipea job. Hii mshahara ya this month nitalipwa. Ni how much kwanza before nianze kazi?
Siangalia ina siwe huu kwanza ndiye manager, ni yeye manager ndiye ana manage kila kitu.
Lakini nakam. Alright, babe. So guys, naenda hiyo mifupa ni vile mmecheki nimepewa job sasa itabidi tu nitii. Awacha tuende tuone hiyo mifupa inakaa aje. Hii ndio place, the main place ndio hii. Hey, Bobby.
¿Cómo estás?
Yeah, I'm recording you guys.
I know, I know. How are you?
Good, how are you?
Robert.
How many views?
How many views? I got a lot of views, bro.
Yeah.
You wanna say hello?
Hello, hello, how are you? This guy is number one here, number one customer.
Thank you, guys. I got a lot of views, bro.
¿Está grabando?
Yeah.
Yeah, I got a lot of subscribers and a lot of views as well.
You live right now? No.
No, I'm recording.
Recording. I hold it.
Okay. All right.
Ahí lo está grabando ahí.
Well, thank you.
It's right here buying from number one restaurant in Pretty Tambor. The owner right there, Roberto.
Called Barbecue Russo.
Barbecue Luso.
Yeah, they need to call in.
¿Tú llamaste?
No.
¿Qué tú quieres? Pollo y costilla.
Pollo y costilla de eso.
Arroz y papa.
Thank you.
Okay, Jonathan.
Thank you, John.
No signing, right?
No.
No, no.
All right, buddy. Thank you so much, guys.
Take care. All right.
All right, I'll see you soon again.
Take care, Jonathan.
Take care.
All right.
¿Cómo?
So guys, nimepokea food ndio hii. Wacha tuende madam wenu aendelee kuwarekodia sasa. Ndio hii hapo. Mami, mtanilipa pesa ngapi? Nani huyo ananipigia?
Simu yako inaitana basi. Oh, thank you babe.
Shika. Yeah, mtakimbishana na Zuri. Hebu nione ni nani.
Eh, umeileta hadi kwa uso kabisa.
Hii ni mizori. Oh. Shika hiki kwanza nione.
Thank you though.
Yeah. Huyo tumkalishe hapa nyuma ama aje?
Ya, tumkalishe hapo, tumpatie nini? Tumpatie nyama.
Tumpatie mfupa akimbishane naye, si ndio?
Yeah, eh.
Mami. Kuna njaa
So guys, food yetu ndio hii hapa imekuja. Habia amechukua. Lakini haki mtoto wetu anasumbua. Nataka kukulia huku mpaka tukaona tena we analia proper.
Right. Ona chipo zao.
Okay. Ni moto. Ni moto. Sitaki kufungua hii, kuna ingine nimefungua pale ikanishinda kufunga.
Sitaki kumaliza chipo lakini ni tamu.
Oneni guys, choma. Choma ya US ndio hii hapo.
Hey, inachoma yenyewe.
Yeah, ni moto. Guys, ni moto kabisa. Hadi mtoto wangu ni mgonjwa guys.